Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mfupi ambao ninapenda nishirikiane na wewe ndugu yangu, hasa uliyeokoka mwenye safari ya kwenda mbinguni, kwa maneno haya mafupi. Nasoma katika Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 20 na wa 21. Biblia inasema, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninalo neno tu ambalo nataka nikutie moyo ndugu yangu, wewe ambaye umeamua kuokoka na kumpa Yesu maisha yake. Maisha yako unapaswa kujua kabisa ya kwamba sisi hapa duniani hatuna mji udumuo. Sisi ni wageni na wapitaji, wenyeji wetu ni mbinguni. Tunamtazamia Yesu ambaye wakati wowote anaweza akatokea kuja kutuchukua ili twende nyumbani. Nyumbani kwetu sisi ni mbinguni. Ninakusihi tu katika jina la Yesu, jijenge katika msingi huu, ujue kabisa kabisa wewe duniani sio kwako. Mimi mwenzako ninaona siku zote kwamba duniani sio kwangu. Hivyo ukiwa na mawazo hayo, popote uendapo na chochote unachokifanya, utakifanya kwa uangalifu, hali ukiomba uongozi wa Roho Mtakatifu akuongoze katika maisha yako. Maana bila hivyo kwenda mbinguni itakuwa si kitu rahisi. Tunaishi katika ulimwengu wenye changamoto nyingi. Wengi watu wamejichanganya. Tumeuchukua wokovu wakati mwingine kama ni kitu chepesi, lakini nataka nikwambie hakuna kitu kizuri kama wokovu. Hakuna starehe ya kwanza duniani kama kuokoka. Kuokoka ndio starehe ya kwanza. Ukishaokoka wewe unao uhakika 100% kwamba wewe si wa dunia hii. Lakini mbali ya kuwa na uhakika, maisha ndio yanayotazamwa zaidi. Mungu anatazama maisha yako, anatazama jinsi unavyoenenda. Ni kweli unaweza kusema mbele za watu kwamba unampenda Yesu, lakini je, ni kweli unampenda Yesu? Ni kweli hata unapokuwa mbali na watu wasiokujua maisha yako yakoje? Nataka tu nikwambie, kama wewe ni wa mbinguni, hakikisha maisha yako ni safi. Hakikisha unaishi maisha matakatifu kama ambavyo katika Waibrania ile sura ya 12 mstari wa 14 anaosema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Ni utakatifu tu utakaotuwezesha sisi kwenda mbinguni. Bila utakatifu sio rahisi kumwona Mungu, na anayetuwezesha tuishi maisha matakatifu ni Roho Mtakatifu, kama jina lake lilivyo Roho Mtakatifu. Hivyo angalia maisha yako, angalia unavyoenenda popote uendapo. Narudia tena, na chochote ufanyacho ujue kabisa kwamba tunamsubiri Yesu kutokea wakati wowote, kwa sababu sisi si wa dunia hii, sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Hapa tumekuja kwa muda tu kutembea. Hata kama utaishi miaka 100, hata kama utaishi miaka 120, lakini kuna siku utaondoka, kwa sababu wewe sio wa dunia hii. Naomba simama vizuri na Yesu, jitie nguvu katika wokovu, jilinde. Utakatifu ndio uwe maisha yako. Kama kwenda mbinguni ni lazima, basi utakatifu ni wa lazima. Bila utakatifu sio rahisi kumuona Mungu. Mungu akubariki sana.